Mtu gani usielewa? Ah, toka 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 toka. Toka.
Baby, nisamehe.
Naomba nisikilize Amina. Usinipande kichwa, nimekwambia utoke. Hivi mtu gani usielewa si utoke?
Baby, nisamehe. Si uende.
Usaliti, ulinivunja kabisa. Usaliti, usaliti, moyo wangu
Jordan, nisamehe.
Naomba nisikilize Amina. Naomba uondoke hapa.
Uliniacha na
Tena usirudi tena hapa.
Wewe unanifukuza kwa ajili ya mshangazi yako?
Nimekwambiaje? Naomba utoke Amina, usinipande kichwani.
Sawa, ila kumbuka tuna mtoto.
Eti mtoto. Hilo swala la mtoto wewe ndo unalijua, lakini mimi nimeshakwambia hapa pangu ondoka. Sawa? Naomba nisikilize. Nitakupiga vibao, naomba ondoke. Hebu chukua begi lako na mwacha nani? Toka bwana.
Usaliti, usaliti.
Mzigo nilituma ule. Kwa hiyo hapo inabidi muungane ungane hapo. Tunaweza kumpelekea sijui 200,000 sijui. Ah, poa.
Moyo wangu bado unauma. Usaliti, usaliti, uliniacha na kovu. Usaliti, usaliti, siwezi kusahau leo. Ulitabasamu nikakupa kila kitu, nikafungua mlango ukaingia kimya. Sasa majibu yako.
Kulikoni shemeji, mbona na mabegi?
Jordan amenifukuza.
Jordan amekufukuza?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Sijajua sababu, ila amekuja pale na mshangazi wake akaniambia hataki kuniona.
Ah! Na maana Jordan amekufukuza kwa sababu ya yule mshangazi? Huyu Jordan huyu. Vipi huyu? Ah! Jordan, Jordan, Jordan. Kwa hiyo shemeji, tunafanyeje?
Hata sijui cha kufanya. Maana ukiangalia wazazi wangu nimegombana nao na hata sijui hapa ninaelekea wapi.
Yaani anakufukuza kwa sababu ya yule mshangazi? Kwa sababu ya pesa zake? Basi usijali shemeji. Tuondoke, uelekee nyumbani ukapumzike, sababu unavyotembea na mtoto kujua kali inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tuondoke kwanza ukapumzike, afu mimi nitamrudia Jordan. Najua tunafanyaje na usijali kuhusu hilo. Mimi nitaongea naye na utarudi kwake. Sawa?
Sawa, nitashukuru sana.
Usilete kwanza nikupokee hii begi, maana hadi una mtoto una begi. Huyu Jordan huyu mpumbavu sana. Na atanijua safari hii. Kama mimi ndo JK ama nani?
Rafiki wa kweli hajui kuacha. Rafiki wa kweli huweka bega lake. Rafiki wa kweli hata giza likija. Rafiki wa kweli hubaki upande wako. Ukicheka anacheka pamoja nawe, ukilia.
Karibu sana shemeji, jisikie uko nyumbani, jiachie kabisa.
Aya, asante.
Na Usiogope kuniuliza chochote, msikie?
Sawa.
Karibu sana.
Haya, asante. Jinsi cha kukulipa.
Ah, usipige magoti, usipige magoti. Sababu wa kupigiwa magoti ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mimi nimekusaidia tu kama msaada mwingine, unasikia? Usijali hata ni relax sana. Na kitu cha nyongeza shemeji, usijali kuhusu Jordan, sababu taenda kuongea naye na kila kitu kitakaa sawa. Na chochote kile ambacho utakuwa na shida nacho, usiogope kuniambia, unisikie?
Sawa, asante.
Karibu sana shemeji. Ngoja tuingie.
Tendo akisema nipo, huamini bila shaka. Kabla hayajageuka, huyo si wa maneno tu, huyo ni wa vitendo. Akisema nipo, huamini bila shaka. Rafiki wa kweli hajui kuacha. Rafiki wa kweli huweka bega lake. Rafiki wa kweli
JK.
Jordan.
hubaki upande wako.
Ah, vipi?
Fresh kaka.
Vipi harakati?
Kama kawaida.
Upo?
Fresh kabisa.
Harakati zinaenda.
Bana harakati tunashukuru tupo kama kawaida.
Nilikuwa nakutafuta sana, yani imekuwa vizuri sana nimekutana nawe.
Au si?
Eh. Jordan.
Yeah.
Kwa nini umemfukuza shemeji?
Naomba nisikilize JK. Hilo sasa hivi sio la kujadili kwa sasa, kwa sababu tayari nishafanya maamuzi ya kuachana na shemeji yako. Kwa hiyo hilo sio sababu, isikuumize kichwa.
Jordan, usiniumize kichwa. Rahisi tu nasema hivyo. Eh?
Naomba nisikilize JK. Sijui unanielewa vizuri. Umekuwa mtu wa kunishauri sana, kumbe ulikuwa unanishauri upumbavu rafiki yangu. Ina maana maisha ambayo nilikuwa napitia mimi wewe ulikuwa una furaha nayo kabisa. Yaani sasa hivi unaniona maisha yangu yamebadilika, eh? Baada ya kuniona ukanifurahikia, maana yake kwamba tumenabadilisha maisha, lakini cha kwanza unafika kufika unaniona unaanza kunilaumu kabisa. Kweli?
Jordan, Jordan ushapotea. Ushapotea rafiki yangu. Umevunja ahadi zote ambazo tulielewana mimi na wewe. Zote. Ulinipa ahadi gani Jordan? Eh? Uliniambia shemeji utakaa naye milele.
Wewe Jordan, eti kuna ahadi nimeweka mimi na wewe. Wewe nani bwana? Eh? Naomba nisikilize JK. Mbona ni mambo ya kawaida sana hayo? Eh? Kuna watu wengi sana wanaachana. Unasikia kina Diamond sijui wanaachana na kina Zari sijui kina nani? Eh? Alafu mimi simwacha Amina kama nani? Eh? Sasa naomba nisikilize kitu kimoja. Kama mimi kuachana na Amina wewe imekuuma, sawa. Na umeona hili jambo nililolifanya mimi sio sahihi. Cha kufanya, mchukue wewe Amina alafu ishi naye. Bali inakuwaje?
Nini?
Kama unataka tembea naye tu. Mimi tayari nishaachana naye. Sasa hivi niko na maisha yangu mengine.
Mimi nikaishi na Amina?
Nadhani umenielewa.
Je, nahisi unanipanda kichwani. Yaani mimi nikaishi na Amina? Unajiona uko sahihi? Ni mkamilifu? Unasahau yote ya nyuma yaliyopita. Jordani, angalia ile familia afu damu yako, kuna damu yako. Laiti ingelikuwa Amina tu, mimi ningekalia kimya. Wewe unaonaje unaipoteza damu yako kirahisi tu yani? Unaamua kumfukuza na unajua kabisa hapa hana ndugu, hana jamaa. Afu leo hii unaniambia eti napendeza, unapendeza nini? Kuiacha damu yako?
Ah. Leo ndo nimegundua. Kwa hiyo wewe kipindi kile wakati mimi naokota makopo ulikuwa unafurahia maisha yako.
Hapana.
Sasa kama ulikuwa ufurahii, kwa nini unaacha kunipa pongezi kwamba bwana umefanya na shemeji yako? Kwa sababu sasa hivi nimepata mwanamke mwenye pesa zake na unaniona napendeza. Hapa sehemu tulipo ni sehemu za watu. Naomba niache na maisha yangu.
Sawa.
We vipi bwana? Hebu niache bwana.
Sawa. Kama unajiona uko sahihi unachokifanya, sawa.
Mwenyezi Mungu atakuonesha.
Macho ya pesa yamemtoa
Yaani brother, kuna watu wanazingua kinoma.
Oh, nini shida wewe mwanangu?
Ah, si huyu jamaa huyu. Eti mimi kisa nilikuwa na mahusiano na mwanamke fulani tayari sasa hivi nishaachana naye.
Ndio.
Eh? Sasa hivi kuna mwanamke mwingine ambaye sasa hivi naishi naye na maisha yangu yamebadilika kama unavyoona.
Ndio.
Yeye anakuja hapa anakuja kuongea eti kisa nimeachana naye.
Umshikaji achana naye. Wewe chukua poa. Chukua mshanga tu babu ndio maisha yenyewe sasa hivi hapo mwanangu wao wanalea mzee, wanakea hii mbaya mwanangu.
Ah, si ndio si ndio hivyo? Basi poa, kuna suruali ile pale na beli ile jeusi ile nifungie bwana.
Baridi hamna noma mwanangu.
Yeah.
Wewe tufanye hivyo, ndio mambo ya maana.
amani. Kila alipoingia harufu ya uongo, suti mpya lakini roho imechoka. Akasema ni kwa ajili ya familia, lakini familia yake iko mbele ya macho. Mke wake akalia kimya jikoni, mtoto akauliza baba yuko wapi? Hakujua pesa zinaweza kununua, lakini haziwezi kurudisha thamani. Akasema ni ndoto, ni maisha mapya, lakini nyuma yake kuna machozi makavu. Mke anasubiri, mtoto anamuita, yeye anakimbilia kile kinachong'aa. Macho ya pesa.
Vipi shemeji? Ulibahatika kukutana naye?
Mbatika kuonana naye na nimuelezea kuhusu mgogoro wenu, ila majibu ambayo amenipatia yananiumiza kichwa sana shemeji.
Majibu gani?
Hata kukuambia naona aibu shemeji.
Hapana, wewe niambie.
Jordani kaniambia hakupendi tena, na amefikia hatua ananiita mi UNICEF, shirika la misaada.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Usijali shemeji, utaishi hapa nyumbani kwangu, na chochote ambacho nitapata huko kwenye mihangaiko yangu basi nitaleta hapa tu.
Kweli?
Usijali, ni kweli kabisa.
Nashukuru sana kwa hili.
Hata kabisa kama ulikuwa na Jordan, sababu Jordan hakutaki hata kwa kukuona pale pake. Basi wacha niingie ndani kwanza nikapumzike, maana nimekutana na kitu kizito noma sana.
Sawa.
Jordan, uliacha meza ya nyumbani, ukaacha macho ya mtoto yakikukumbuka. Saa za usiku ulipenda kung'ara, mdomo wa fedha ukakuvuta mbali. Ulituacha na hadi baridi, mara ghafla ukawa mtu wa wengine. Mwanao akaita jina lako polepole, lakini mlango ukabaki wazi tu. Uliposema nitarudi, nilikuwa bado.
Baba.
Ah. Nakuona kwa mwanangu ndo ameamua sasa hivi ujisevie, si ndio hivyo? Eh? Lakini mmependezana.
Wewe ukitakaje?
Ah, mimi kwanza niwape pongezi. Niwape pongezi kwa nini mko hivyo. Na najua nyinyi maskini sana.
Umaskini wetu haujalishi.
Kwa hiyo mmependezana kiasi chenu.
Wewe mwenyewe ulipitia huko huko tunapopitia sisi. Au wewe kwa kuwa upo na mshangazi ndio unajikutaje?
JK, hongera sana rafiki yangu.
Hongereni pia na nyie.
Hongera sana.
Subiri kwanza. Hivi unahisi uko sahihi maneno ambayo uliyoyaongea?
Maneno gani kuhusu nini?
Jordani umemwambia kwamba mimi na wewe tuko kwenye mahusiano.
Sawa, kwa hiyo unamwogopea nini?
Unajua mimi na Jordani tumetoka mbali sana. Ni marafiki wakubwa na wewe mwenyewe unalijua hilo swala. Sasa leo hii unakuja kumwambia maneno kama hata tuchukuliaje?
Sawa. Kwa nini unipendi?
Hata kama Amina. Ila Jordani mimi namheshimu sana. Kwa hiyo siwezi nikafanya hivyo.
Kwa hiyo unampenda sana Jordan kuliko mimi?
Sawa, nimekuelewa. Ila kwa sharti moja.
Sharti gani?
Naomba haya mahusiano yawe ya siri sana. Watu wasiwezi kujua, sababu Jordani mimi nimemwahidi vitu vingi sana. Kwa hiyo akija kugundua kwamba mimi na wewe tunaishi, hatakuja kuniamini tena. Ataniona mimi Yuda sana.
Ni sawa, ila kwa ninavyojua mimi, siku zote mapenzi hayana siri.
Ndio, mapenzi hayana siri, ila wewe sisi tuzidi kuichunga sana hii siri. Sawa?
Sawa.
Fungua mlango tuingie ndani.
Sawa kipenzi.
Tuondoke.
Yeah, oh, Amina, GK.
Unajua kipenzi, tangia nimeanza kuishi na wewe najikuta mtu mwenye uhuru sana na natakata sana.
Penzi letu halina mfano, nipe mkono wako, tuyajenge tu maisha, tuishi kwa upendo. Wambea wote wataishia midomo wazi, wanashangaa mapenzi yetu hayana
Na enjoy.
Kweli?
mwisho.
Ndio.
Amina, wewe ndo chaguo langu la moyo.
Afu leo nivalia pigo za unyama sana, ndo wanaita mwanamke kono nini?
GK, wewe ndo jua langu, kipenzi changu. Pamoja daima tutashinda yote. Amina na GK, mapenzi yetu hayafi.
Hapana.
Njoo.
Pamoja daima.
Nini kipenzi?
Nikikutania, si unajua?
Kweli?
Ndio. Afu leo na surprise yako juu.
Ya nini?
Kama itakuwa vizuri sana, unaweza ukafumba macho ama kugeuka nyuma nikupatie.
Kweli?
Ndio.
Ngoja nione.
Hii hapa.
Asante sana kipenzi.
Umefurahia?
Tena sana.
Ndio maana nacheka.
Amina, ni wewe? Oh. Hakika leo nimeamini ule msemo unaosema ya kwamba Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Niliamini ya kuwa sitakuona tena katika maisha yangu, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda iwe hivi, na leo tumeonana tena.
Samahani, kwani wewe ni nani?
Amina, unaniuliza mimi nani? Haunifahamu leo hii?
Ndiyo, sikufahamu.
Mimi si Barasa mpenzi wako.
Usaliti, usaliti, ulinivunja kabisa. Usaliti, usaliti, moyo wangu bado nauma. Usaliti.